Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona WOLPER Stylish pia bwana akaweza kuguswa bwana na kitendo cha s2kizzy kuweza kuvamiwa bwana.
Ya, unajua mastaa wengi sana ya kwa naye ni miongoni mwa watu ambao wameguswa na hili tukio ya kama watu ambao wapo kwenye tasnia moja, wote wa tasnia ya sanaa, ameguswa kwa namna moja, kwa sababu wanamjua kwamba huyu hapa kijana ni mpambanaji, huyu kijana alikuwa na issue zake, anapambana kuweza kupata chochote, umeona.
Da, kweli kweli, pambanaji da.
Afu leo hii kweli mtu anakuja studio anavunjia vitu, anavunja kompyuta, anavunja nini. Kwa hiyo manake sio vizuri, kwa ndo maana ameweza kuguswa na kile kitu, wakabidi waje watoe neno. Kwa kama yeye kama WOLPER amebidi naweke ujumbe wake mzito.
Sasa hapa naona kwa kutumia akaunti yake Instagram, kwanza ameanza kwa kupost ile video ambayo wanafanyiwa interview wale ambao walivamiwa wakapigwa na nini, au sio?
Interview.
Akaandika kwamba kwa hiyo Tanzania sasa hivi imegeuka kuwa Nigeria,
Tunajua Nigeria kuna vita ambayo, kuna ugomvi ambao unaendelea kati ya na polisi, na
kati ya wananchi na polisi bwana, nasikia. Sasa hata hao si unajua wamevamiwa na wale polisi jamii.
polisi jamii. Okay.
So anasema kwamba kwa hiyo Tanzania imegeuka kuwa Nigeria sasa hivi. Ushenzi gani huu? Vijana wanapambana kutafuta maisha, kazi hakuna, hata kama mtu umesoma vipi, alafu mtu tu from nowhere anakuja kuleta ubabe. Shame on you. Anasema hata kama mna visasi vyenu, hata kama mna visasi vyenu huko, maana hatuwezi jua mambo ya hapa na pale wanawake. So unajua tena hatuwezi tukajua mambo ya hapa na pale wanawake. Hiyo nataka tuje tuwapatie exclusive kutokana na uvumi ambao upo pia kuhusiana na hiki kitu, au sio?
Yeah, okay. Ambazo zinaendelea sana. Okay.
Anasema kwamba lakini why upige watu wote na why uharibu vitu? Akasema kwamba alafu unakuja kusikia hakuna kesi na vitu vimepita tu, pumbavu kabisa. Akasema nyie watu mliopo karibu na viongozi, naomba muoneshe huu uonevu uliotokea kwa hawa vijana na wapate kusaidiwa. Anasema watu wenye mitandao msikalie kimya hili likapita, it's not fair at all. Anasema sina ukaribu na yeyote hapo, ila naweka sasa, huyu ndio mdogo wangu, kaanza maisha yake, then wababe wanakuja kuwarudisha nyuma kirahisi tu. Akasema kwamba say not to unyanyasaji kwa Watanzania.
Kwamba hana ukaribu na mtu yote pale isipokuwa anaamua sasa kuweka ukaribu kati ya yeye na s2kizzy kwa sababu huyu ni mdogo wangu.
Say no. s2kizzy kwamba huu ni mdogo wangu ambaye ndo kwanza kaanza. Unajua jamaa alikuwa analia kabisa aisee.
Ya kabisa. Ngoja ukiangalia mtu umejichanga, umenunua vile vifaa, umefanyeje, ile ndio ofisi yako, unaamka asubuhi unaenda, ni sana sisi tukuta hapa labda studio vitu vimeharibiwa.
Yeah, aisee.
Alafu ndo kwanza au mtu anafika tu asubuhi pap, ni vijana vipi, ni vitu kama vile watu vimesambazwa.
Kuta vitu vimeharibiwa hapa, yani wametugeza tutawaleteaje taarifa?
Kwa hiyo najikuta hiyo ndio kitu ambacho tunategemea kwamba sisi tupo always tunaendaga tunaenda kutoa taarifa hizi na hivi na hivi, ni waandishi wa kujitegemea na vitambulisho vyetu, lakini tunafanya hivi na hivi, alafu mtu anakuja anaharibia system yenu ya maisha. Kwa hiyo lazima mjisikie vibaya.
Inakuwa sio poa sana.
Kwa hiyo na wao pia wameweza kumhurumia huyu s2kizzy kwa kitu ambacho kimetokea. Of course ni kitu kibaya, na naomba mimi kama tulivyoona viongozi mbalimbali wameshaingia kati, wameshalivalia njuga tunasema. Kwa hiyo mimi naamini soon atakaa sawa.
Huyo mwingine anasema kwamba watu hupenda kuona watu wanazurura na kukosa mwelekeo. Hii kitu inaumiza sana ise.
Okay.
Kwa sasa kwamba kabisa, yani wasitake watu waandamane, wachafue hali ya hewa, inabidi sheria ichukue mkondo wake haraka sana.
Haraka sana.
Kwa sasa kwamba hakuna cha kutojua wala nini, wamlipe kaka wa watu gharama zake zote na kufungwa wafungwe. Na kufungwa hapa, manake hapa hamna tena cha uchunguzi hapa.
Wafungwe. Maanake nasikia mmoja walikuwa yule mheshimiwa mkuu 17 amekamatwa mmoja ambao ndio alikuwa kiongozi.
Unajua kati ya watu 17 amekamata mmoja. Ambaye ndio kiongozi.
Kiongozi wao ya kwa wale wengine na wenyewe kama ushakamatwa yule kiongozi wale wenyewe dakika zero.
Basi yani wale ndogo mno.
Tanzania ndogo sana. Yaani sio Tanzania, ukifanya tukio dunia inaonekana kama vile kimtaa fulani. Yaani ukifanya tukio kubwa kama hilo, yaani unajua sasa nikienda wapi? Niende Mwanza. Mwanza hapo tu mwanangu utafika.
Yaani unajikuta mwanzo unaona kama ni mtaa fulani tu, nenda wapi nde? Kwa unajikuta unajiona upo kila sehemu, sema labda nende Kenya, Kenya hapo sitakamatwa. Kwa wao washakamatwa wote hao.
Mwingine anasema kwamba da nusu nitukane aisee, nikumbusha miaka ya nyuma wakati mama zetu wanapika mama ntilie walikuwa wanavamiwa na migambo, wanafanyiwa uharibifu kama huu, wanawatoa watu nguo na kuwachapa uchi, wakati hata mashuleni viboko vimekatazwa. Leo hii mtu mmoja tu anakuja kuchapa mtu uchi. Aisee, tena baba wa familia.
Da, hatari sana.
Baba wa familia.
Mtu unampigwa, mtu una watoto wako, mtu una wadogo zako wanakutegemea, una wazazi wako ambao wanakutegemea, alafu unakuja unavulishwa nguo na mtu anakwambia lala hapo, unapigwa viboko. Ah, jamani, ila watu wengine jamani. Ah, watu wana roho bana.
Huyu mwingine anasema kwamba siku zote Mungu umwazibu anayetengeneza haya matabaka kiasi cha kwamba media kubwa kuwa kimya kwa tatizo kama hili. Clouds Media, EFM, ETV, mabifu yenu hadi katika mambo ya kibinadamu kweli. Kisa tu s2kizzy anafanya kazi na Wasafi, kesho kwa Mungu mtasema nini ndugu zangu? Ili swala ni la kuungana na tasnia nzima ya sanaa, na nyie kama wadau muhimu mnapaswa kulisemea. Mabifu hadi kwenye uhai kweli. Anasema kiukweli leo nimeshangaa sana. Ina maana hawa waliopigwa hawawezi kuwa na msaada wowote hata kwa wanao, hata baadaye au vizazi vijavyo. Akasema maana sisi kwa umri wetu duniani dunia tutaiacha na vizazi vyetu ndivyo vitabaki. Tuache hivyo jamani, sisi wote ni binadamu na duniani tupo kwa muda tu.
Da, katoa ujumbe wake kwamba kuna media zingine huenda hazijatangaza tukio, kwamba tukio limetokea hivi na hivi.
Hajatangaza bwana tukio bwana.
Okay, kwa analalamika.
Sasa kwamba na kwa sababu we mtafutaji kama Gigy Money huwezi jua haya mambo.
Da, tuna mambo.
Kuna sasa kwamba mastaa kama nyinyi nawapenda sana, uko real, hakuna wengine wako kimya kama hawajaona, subiri waje kufanyiwa wao. Hata kama mtu unaweza mface s2kizzy ili kwamba hata kama mtu anaweza mface s2kizzy, ila kukemea hadharani ni vizuri.
Kweli.
Ya kwamba hata kama unaweza confess na kumwambia bwana pole nini, inawezekana, lakini pia kukemea afadhali hadharani.
Confess. Ila na kukemea hadharani hivi. Vizuri sana kweli, kwa sababu kama watu ambao mastaa ambao wana followers wengi, ukishakemea watu wanaona wengi, alafu unasema kumbe watu wamereact.
Yeah. Kwa sasa kwamba big up sana sister, bora wewe umeongea, maana wengine kama hawaoni vile. Kuna mwingine akisema kwamba unajua kitu kimoja, Diamond ana roho nzuri sana, anaweza kujitokeza kusaidia, ila walimwengu watasema anatafuta kiki, ila kwa sababu najua yule jamaa huwa anaweka pamba masikioni mwake, basi jamaa atapata msaada na kurudishiwa ofisi yake, au kama hivyo, au kama hiyo kampuni ikishtakiwa, basi watarejesha hizo gharama zote. Hivi atapewa gharama zake zote, au sio?
Kabisa, lazima alipo, yani kwa sababu sheria ikifuata mkondo akasema kwamba tumepoteza vitu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tutawalipa kwa udhalilishaji. Unajua ni pesa nyingi sana. Kuwadhalilisha vile, kuwapiga, kufanyeje, watalipa hela nyingi sana.
Mwingine anasema kwamba sheria jamani ifanye kazi yake, maana kiukweli ukifikiria alipoanzia mpaka amefikia hapo, kiukweli sio kitoto. Alafu kirahisi rahisi tu mtu anamrudisha nyuma jamani, da, sio vizuri jamani. Hebu tuoneni huruma jamani, kama alikuwa ana kisasi ni bora angemtafuta waongee tu kuliko hivyo alivyofanya. Sio vizuri kiukweli. Pole sana s2kizzy. Kuna mwingine anasema kwamba Said Jackie, kuna media hazijaposti chochote hadi sasa, but ingekuwa msiba wangemposti tena kwa herufi kubwa. Hakika aliyejenga hizi bifu Mungu ampe stahiki yake, inauma kwa kweli. Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.